Ima tunafanya kwa ria, ima tunafanya nafsi zetu zinachoka wakati mwingine baina yetu, kwa sababu ukiomba jamani,
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi. Alafu Mwenyezi Mungu ya basital yadaini bil atiya, we Mungu mama akimaliza siku zake zile, mtoto akimaliza siku 40 zile, tunasoma maulidi. Mtu akiingia nyumba tunasoma maulidi. Hiki maana yake Mungu atuahidi uongo? Kwa nini Mungu hatupi raha baada ya kujitofanya alafu tunamswalia Mtume? Hem, tukague maulidi zetu ziko sawa au tukanane mpaka saa 9 tutakuwa tumemaliza maulidi. Sio? Tukitoka hapo tunaenda wapi? Tunampenda sana nani? Yaani sisi tunakusanyika hapa tunampenda sana. Afu yule mtume alichokuja nacho alikuja na nini? Na swala. Matunda ya salatu ala nabii tutayapata? Tujikague. Sisemi tubadilishe wenyewe, nakaa pembeni. Umeona anasema mtu ndio aseme. Ndio mwenye mkoa wake. Ndio mwenye suna kubwa ni daku. Mtu anasema subiri daku. Anacheza anafanya nini saa 9 ndio inapikwa daku ile anakula. Asha jamani, hiyo sunna ya daku utakuwa umeipata. Sasa kama tunataka tuendelee kusoma, tutasoma maulidi sana, lakini nataka niwaambieni pwani ya Lamu ilikuwa kila mahala, yani katika mji ule ilikuwa maji yao ni ya chumvi, maji ya chumvi shi. Wakasoma maulidi nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Siku walipomaliza nyumba ya mwisho, wanaenda kutazama maji yao kwenye visima vyao, yote yamekuwa maji matamu. Tuko sawa, tunafanya sawa. Ya swala alfajiri tumelala, hata saa 4 saa alikesha maulidini bwana, unajua sisi kwa mtume, mtume sallallahu alaihi, unasema uongo hadharani, na iko dhambi ya kusema uongo, na hii adhabu Mungu kashaitangaza. Sasa utapata riziki wakati kwa Mungu umeshaandikwa wewe muongo, na muongo mwenyewe unakuja kumdanganya Mungu na mtume. Uongo, yeye ni uongo wa hadharani. Lazima tubadilike ndugu zangu. Kiumbe kina Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, kina Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke, kina Sheikh nani ko mfano, kuna dhambi nyingine tunaifanya kwenye maulidi. Mimi natoa tu mifano midogo afu mtapima wenyewe. Wanafunzi kwamba hawa ni wanafunzi wa madrasa, tunakaa pamoja. Na siku hizi sijui utamaduni, uwanja unapakwa maulidini. Nataka niseme, nasema kwa unyenyekevu, wanakaa pale walimu wa madrasa na wenyewe. Mimi nimepita madrasa jamani, tusidanganyane. Hakuna usalama wa binti. Sisi tunakwenda maulidini, naenda pale maulidini, kaa pale na wasichana wenu pale, soma na mwingine jamani, itakuwa matusi. Yaani tukiruhusu mawahabi watuseme watakuwa wanatutukana, lakini tukisema wenyewe baadhi ya kasoro zetu taratibu, vijana wa kiume wanakaa upande wao, vijana wa kike wanakaa upande wao, na kunakuwa na nidhamu. Wakati wa kurudi nyumbani tunaweka usimamizi, wengine wanaweka mpaka kope za dukani zile.
Kuna baadhi ya mashehe huwa wanaondoka kwenye hadhara, unaweza kuogopa, lakini huyu ndio yuko pale, sallallahu alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi. Salama. Lengo la swala za Mtume kujitolea ufukara litatimia. Maanake Maulidini wanavaa ukaya wao ule, baibui zile tena nyeusi, sio kama ni chafu, lakini ndio utamaduni harusi. Yaani yule mwenye maulidi anachorwa na hina. Nasema haya kwa sababu tunayaona na mimi kwa Ujiji utanitoa shehe, mimi sio Mkuraishi. Na waulizeni kwa Ujiji sio Mkuraishi. Tena Al-Hashimi hadi natoka kwenye mifupa ya wanazuoni aulia, na haya ni mambo yetu, lakini sasa tuseme halafu tunachekwa kama vile hatuna wanazuoni. Asubuhi, mchana, jioni ni Ujiji. Sheikh Dabasi muulizeni. Na mtu mmoja wa nani alikuja, tumewaandalia certificate ya kuwashukuru kwa kuja kuhudhuria maulidi ya kitaifa. Sheikh Dabasi amefika mahali na mfano wake. Sasa nimeona niseme mtoto wenu akija akasema mtu mwingine atakuwa anatukana. Ndio maana nasema lengo la maulidi, hata baada ya kumaliza swala za mtume hizi kuna shida na ushahidi mtauona, yani kila mtu ataona leo, hata sio kesho. Tutaondoka hapa tujiulize. Mnaposema oh maulidi kwa ile miaka 18 kiisha unaanzisha dhikri mpaka adhana inatolewa. Ikishatolewa adhana timu wanaswali hapo, wakimaliza wanaondoka. Laana ya Mungu itakuja. Tunasema mimi nasoma chapuchapu, unapiga wa kwanza wa pili hivi tukasema kwanza nasoma hapo watu wamechukia, hao nao wamesoma nyingi sana. Sasa fika mahala tutaondoka hapa, tutakwenda zetu, tutazame kwenye swala ngapi? Semeni wenyewe, swala gani na swala gani?
Isha na alfajiri.
Swala ya alfajiri na swala ya isha. Yaani Mtume anasema sikia hadithi, Sheikh Dabasi anajua ngapi. Sasa tujiulize, watu wa Ujiji tunaswali vizuri swala ya alfajiri? Sio kwa ajili ya maulidi. Sasa usisikie vishindo vile swala swala maspika yale. Usisikie vishindo, nenda msikitini hamna mtu. Afwahihim watukallimuna aydihim watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Midomo itafungwa imani. Tafuta hivi nimefika kusema hivi kwa sababu kwanza hali yenyewe ya kiafya sio nzuri. Kwa hiyo nikasema kwamba leo na mimi nitabaruku kusema na somo langu la kuelezea faida zake, kwamba ukifanya istighfari kuna faida 1, 2, 3, 4. Sasa kama swala ya Mtume ni istighfari,